Hello ladies and gentlemen, and welcome back to Jimamba TV. My name is Majoka Music. Now, welcome. Ladies and gentlemen, as we speak right now, ex-girlfriend wa OGA OBINNA anatafuta ama anang'ang'ana mbinu na ambazo ya kumeet na demu wa Facebook. Today it's on Wednesday na ni siku ambayo Liz Kawela amepanga kwenda kumeet demu wa Facebook. Oh my God, oh my God. Hii ni baada ya Liz Kawela kuweza kupata drawings mingi kutoka pale online. Hii ni baada ya Liz Kawela kupata mambo mengi mazito kutoka pale online. Oh my goodness. Lakini pia kuna information ambayo tumezidi kupata, kuna information ambayo tunazidi kupata online, information ambayo imeweza kuacha watu wakiwa kinywa wazi. My God. OGA OBINNA ameweza kujitokeza pale na kuexpose Liz Kawela tena na kuexpose ex-girlfriend tena, akisema kuwa wakati na ambapo aliweza kupeleka Liz Kawela kwao, my goodness, wazazi hawakufurahia hata kidogo kuona Liz Kawela. Wazazi pia hata nyumbani hawakufurahia kuona tabia ya Liz Kawela, kwa sababu Liz Kawela si mtu wa kufurahia na watu. Liz Kawela si mtu welcoming. Liz Kawela si mtu ambayo ako free, my goodness. Compared na wakati na ambapo aliweza kupeleka demu wa Facebook kwao, community mzima iliweza kukuja, watu wengine wote waliweza kukuja, marafiki wake, wazazi wake ikiwemo, walikuwa kipaumbele kwa kumwambia congratulations our son. This is now the lady that we wanted in this family. Ikiwemo ndugu wa OGA OBINNA mwenyewe Daniel aliweza kusema wewe ndio shemeji, demu wa Facebook ndio shemeji. So OGA OBINNA ameweza ku break down na ameweza kujitokeza ili kuclear hizo mambo yote online ambayo inaendelea, watu oh Liz Kawela, oh sijui nini oh. Ameweza kusema kuwa Liz Kawela mwenyewe hata family haikuwa imemkubali kuanzia mwanzo. So ladies and gentlemen, huyu mwanamke sahii ameweza kupata a lot of fight pale online, a lot of fight pale online, ajui afanye nini, ajui aende wapi, ako confused, maybe hata ameshakuwa bankrupt. Sasa ndio maana anataka kuanza kutafuta sympathy kwa kutafuta demu wa Facebook, jambo na ambalo mafans wanazidi kureact wakisema kwa leo ni Wednesday, demu wa Facebook a postpone your invitation. Demu wa Facebook aenda postpone your invitation as early as possible. Leo asijaribu kumeet na Liz Kawela, kwa sababu mafans wanasema kuwa Liz Kawela anaweza kuwa amekuja na kitu kibaya mfanye demu wa Facebook, kwa sababu from the beginning we saw OGA OBINNA himself ambaye ni mtu ambaye alikuwa amewaleta watu wote pamoja. OGA OBINNA analeta demu wa Facebook, OGA OBINNA analtafuta Liz Kawela. Na OGA OBINNA mwenyewe aliweza kujifungua na akasema kuwa Liz Kawela hajaifurahia demu wa Facebook. Na Liz Kawela aliweza kujitokeza akitudanganya kuwa ati yeye anafurahia venye demu wa Facebook anafanya mambo, yeye anafurahia venye demu wa Facebook anafanya content, yeye anapenda venye demu wa Facebook anajituma, which is ironical, ambaye ni uongo, ni simba ambaye amevaa ngozi ya kondoo. Hata familia ya OGA OBINNA wenyewe ikiwemo ule mtoto Lola, we all saw how those kids talk, wakiambia baba yao, baba usilete girlfriend mwingine because we have seen a lot, tumetosheka. Because huyu Liz Kawela mambo na ambaye aliweza kuonyesha watoto hadi watoto walikataa love ya mama. Imagine watoto wadogo wenye wako under 15 years wanatakanga parental love, wanatakanga ile parental love. Au watoto wakaongea wakasema kuwa walichokiona wataki OGA OBINNA alete girlfriend mwingine. Imagine giving a baby a sweater and then retake it back. Eh? Ladies and gentlemen, ni jambo ambayo inauma sana, ni jambo ambayo inauma sana, ni jambo ambalo imeuma OGA OBINNA. OGA OBINNA aliposikia news ya kuwa demu wa Facebook is planning to meet with Liz Kawela, ndo OGA OBINNA amejitokeza akasema kuwa aka-expose tena hiyo mambo. Akasema kuwa huyu Liz Kawela hatakuwa anapendwa. Na watu wameweza kuwarn demu wa Facebook sana, wamesema kuwa demu wa Facebook have to postpone that invitation. Hata betaenda kwingine, lakini asiende kumeet huyu Liz Kawela. Because huyu mwanamke ni mwanamke na ambayo ni mwanamke wa kurudisha mtu chini. Kama anaweza play na marafiki wake wa ndani, mtu ambaye anaweza kukopesha up to 700,000, you play with her mind like a kid. Huyu mwanamke amechezea hata yule mwanamke ambaye alimkopesha more than 500,000, amemchezea kama mtoto. Na je, demu wa Facebook je, atamfanyia nini demu wa Facebook? Demu wa Facebook still young.
Huyu ni mwanamke na ambaye anajua mambo mengi town, mwanamke ambaye anajua vitu kwa ground. Si mchezo huyu mwanamke. Watu wameweza kuona demwafacebook akasema kuwa iwapo demwafacebook anataka kuanguka kwa moto, leo ni Wednesday, aende ameet huyo mwanamke. Lakini iwapo yeye anataka kuendelea, atafute kitu la kufanya na jishughulishe na hiyo story a cancel. Pia fans wameweza kusema kuwa OGA OBINNA is now the right time akuje na show ingine ambaye atakuwa anafanya na demwafacebook ili akeep away demwafacebook away from this mama. Kwa sababu huyu mwanamke atakapoona OGA OBINNA amesha unite na demwafacebook, hatakuwa na access yoyote tena kwa demwafacebook. Lakini sasa hivi OGA OBINNA akishaona demwafacebook amemeet na huyu mwanamke, itakuwa ni vibaya. Kwa sababu hapo nyuma tuliweza kuona nani Baba County mwenyewe, Mama County, Baba County alimeet na huyu mwanamke. Na Baba County ni mtu na ambaye tuliweza kuona alikuwa ni mtu wa ndani na nani? Na OGA OBINNA. Na hivyo haitakikani. Mimi ni rafiki wako, mimi nimeachana na ex-girlfriend wangu, mbona unaenda kumeet yeye? What are you doing there? It is not supposed to be like that. Kama mimi niko na girlfriend wangu, marafiki wangu to access that girlfriend they must be having a permission from me. Hata kama tumeachana and you are my friend, you are not supposed to communicate with my girlfriend. Kama wewe ni rafiki wangu, what are you planning to do? Ama chanzo ya kuachana naweza sema ni wewe. So kuna video na ambayo tuliweza kuona Baba County akihang out mwenyewe na huyu mama. Video ambayo ilienda kuenda viral na video ambayo hatuwezi taka mtu mwingine pale kwa ile group ya OGA OBINNA sahii wako nayo aende ameet na huyo mama, kwa sababu they can bring the fall down of Obinna. As we speak right now, huyu mama anang'ang'ana kujua design ambaye ataweka OGA OBINNA chini, kujua design ambaye atashusha your brand chini. That's the reason why waona tumeweza kumwona akitafuta demwafacebook, akitafuta demwafacebook, jambo na ambalo Obinna hataki kuona. Obinna must be very careful. Obinna must to find something very constructive, aweke demwafacebook ndani, ama atafute show ingine apeleke demwafacebook, mambo mingi yasikue, ama relationship mingi kati ya demwafacebook na huyu mama ikuwe cut off as early as possible. Ladies and gentlemen, ni story ambayo tumeweza kupata saa hii, ni story ambayo inazidi kuarise na ni story na ambayo inazigonga vichwa za habari na ni story na ambayo inazidi kuuma watu sana. So up to the next video, hiyo ndio news nilikuwa nataka ni update. So make sure you subscribe our channel as we continue pushing our channel because I'm coming with a lot of videos. Video ambayo tunaleta hazilali pale popote, video ambazo hazina negativity, hazina positivity, ni video ambazo ziko neutral na ni video ambayo tunaangalia vitu both sides na tunaleta vitu kulingana venye ziko kwa ground. So I'm your co-host Majoka Music. Up to the next video. Bye bye.